Kama unavyomuona anaitwa Juma Karinga, tunaye mkurugenzi huyu, ndio mkurugenzi wa mipango dawa kutoka taasisi ya Markazi Safina Daat Islamia. Kama unavyomuona yuko hapa anampokea kijana Sheikh Sharifu, anaingia katika viunga hivi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhlaquhu alquran kanat daiman faqa albariyata mantiqan wa uluma wa atamma suratahu wa ahsana khalqahu malikul muluki atammaha tatmiha. يتلألأ الوجه الشريف تلألؤا نورا يفوق كواكبا ونجوما وعلى الجنان وفي السماوات العلى والعرش قد كتب اسمه تعظيما. Leo hadhara yetu imekuwa ni hadhara yenye baraka, ndani yake yamesomwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, imesomwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka hawa ndugu zetu waliosoma Qur'ani. Allah awape umri mrefu kwa baraka ya Qur'ani. Lakini Mungu amjalie mlezi wetu baba yetu Sheikh Anwar, Mwenyezi Mungu ampe uhai na mwisho uliokuwa mwema, amuondoshe hasad na maradhi inshallah. Mungu ajalie na nyinyi wasikilizaji mlioacha shughuli zenu mkaacha mambo yenu, Allah ajalie kwa tiba na dua iwe sababu ya kufungukiwa haja zenu. Leo muda umetuacha sana, tunataka tupate wasaa wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo ni ile siku katika masiku ambayo tulitoa ahadi ya kutoa zawadi ya Almaul Mubaraka, na baadhi yao wamepata. Kama yuko ambaye hakupata basi aweze kupata, lakini lazima kila tunapokuja katika kikao hiki walau lipatikanike neno miongoni katika maneno ya kuondoka nayo hapa, turudi nyumbani tukayafanyie kazi na familia zetu. Hata wewe leo wakutana na mtu anakuuliza umetoka wapi, unamwambia nimetoka katika muhadhara. Haya, huko kwenye muhadhara mashekhe wamesema nini?
Unasema wale mashekhe wameongea, mashallah. Wameongea nini? Wameongea hao. Wamesemaje? Yaani wameongea shoga yangu acha. Lakini kilichosema ukijui. Sasa wewe uwe miongoni mwa watu ambao watakaopata neno miongoni katika maneno ya kuondoka nayo hapa leo, walau kwa uchache tuweze kuizungumzia habari ama tuweze kuyazungumzia maisha ya ndoa. Wengi mpo katika ndoa lakini hamjui maana ya hiyo ndoa. Wengine mmeolewa lakini mnafanya madudu mengi katika ndoa, lakini wengine mmeolewa, kuna vitu ambavyo vinastahiki kuvitekeleza katika ndoa hamvifanyi. Na wengine mmeolewa juzi majuzi, kila siku nyie mkikaa mwezi miezi mmeachika, unasema nina mkosi nina nuksi, kumbe matatizo unayo wewe mwenyewe ya kitabia. Mtume Muhammad anasema an-nikahu min sunnati, ndoa hizi ni miongoni katika sunna zangu. Lakini katika riwaya nyingine hadithi inasema ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Sikiliza wewe kaka ambaye umekaa mpaka leo kuoa utaki, na kila siku unabadilisha wanawake, ulali geto kwako, unakwenda kulala nyumba nyingine ya kimada wako, unajiona mjanja na mtu mwenye akili timamu. Ndoa ni sunna miongoni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kijana mwenzangu nakuhusia, jambo la ndoa ni jambo mahsusi. Kwanza ukioa unapandisha daraja, lakini pia ukioa unakuwa umekamilisha nusu ya dini. Leo vijana wengi hawataki kuoa, lakini ukiuliza utasikia mimi kiboko. Mwaga rafiki yake, bana, mimi natoka na kuacha hapa geto. Unakwenda wapi? Sinakwenda kwa yule demu wangu pale kati kulala naye. Anaona ufahari, kumbe ni uenda wazimu na utaira. Tupende sana ama tutambue thamani na umuhimu wa ndoa. Ndoa ni kitu katika vitu muhimu. Ukioa umekamilisha nusu ya dini, na Mtume anasema nikahu min sunnati, ndoa ni miongoni katika sunna zangu. Lakini pia asema dunia matau wa khairu mataiha almar'atu salihah, duniani ni starehe na bora starehe ni kupata mwanamke mzuri, sio kumpata hivi manake kuoa. We kijana mpaka leo miaka inasogea, mwingine unamwambia uoe basi, unasikia anakwambia maisha magumu, ngoja ngoja kwanza. Dada naye anakaa na mwanaume mpaka leo bila ndoa, wanazaa tu watoto. Wamuuliza kwa nini mpaka leo hujaolewa wewe? Anasema mume wangu, anasema hajajipanga, anasema bado bado kidogo, anasema bado bado, lakini bado wanaishi kwenye nyumba moja, wanalala kitanda kimoja. Hapa kutakuwa kuna kheri gani? Asali kila siku unailamba, alafu usikie barabarani kuna asali inauzwa, utakwenda kununua? Leo imekuwa mtihani, unakutana na dada barabarani sasa hizi, salama, unaitwa nani? Naitwa Aisha. Kwani ulikuwa unasemaje? Basi chukua namba zangu, muda wote utanitafuta, wewe nipigie tu. Yaani hata hajaombwa akashatoa. Kila mwanaume kule Temeke wa kwake. Leo kapita sijui na Lukumani, kesho kapita na Shabani, kesho kutwa sijui kapita na Maria, kesho kutwa kapita na Gongoro. Yaani kila mwanaume wake, mpaka imefikia wakati wanamuita Mwajuma Chaote. Inna lillahi. Mwanamke wewe una thamani, lilia kupata mume aliyekuwa mwema, lakini balaa lioje siku hizi, hata huko kwenda kuoa wakina baba wanapata tabu na vijana. Leo ukienda kuposa mahala, kwanza unaulizwa unafanya kazi gani? Ukimwambia mimi zile gari kubwa za Bakhresa zinazobeba beba matunda kwenda kule Chamazi, mimi ndo mkurugenzi. Unaulizwa, kwa hiyo utakuja kuoa lini baba? Wewe tuambie tu. Lakini wewe mwambie mimi ndo shekhe nani, napiga piga adhana pale msikitini. Watakwambia sawa baba, nenda, tutakupigia simu, subiri mpaka tukutafute sisi. Vitu vimekuwa vigumu. Lakini leo ndoa zimekuwa, watu waoani wanakaa tu bila ndoa. Ndoa ndio kila kitu, lakini na hawa walioolewa hawajui maana ya ndoa. Leo mwanaume anatoka nyumbani, mwanamke mumewe anaondoka nyumbani, maskini ya Mungu, badala ya kumwaga kwa kumwombea dua. Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad alikuwa na mali, lakini hakuwa kiburi, hakuwa jeuri.
Mtume alikuwa akitoka, Bi Khadija humsindikiza kwa dua mume wake, Allah asimamie, Allah abariki, kwa sababu anakwenda kuhangaika. Hujui yule anakutana na majambo mangapi kule, hujui mumeo anakutana na vitu gani, muombe kheri. Lakini siku hizi watu waombeani hizo dua. Mwanaume akiwa mlangoni anaondoka, mke wangu kwa heri, mimi naenda kazini, anamwambia wewe nenda tu, lakini unajua mwezi ujao ndo ngoma ya kule Charambe, ule wako usipate hela mchango, usirudi hapa. Baba watu wanafikiria kurudi nyumbani. Baba anafika muda anarudi nyumbani, hodi mke wangu, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Hiyo hela mchango wa kwenye ngoma umepata hujapata? Inna lillahi. Mwanamke mpe maneno mazuri mumeo. Hakikisha hata mumeo anaporudi nyumbani kwanza umtulize, mpokee kwa mahaba mumeo. Lakini siku hizi mtu sauti tu ya kumpokea mumewe, sauti nzuri anapeleka kwenye nyanya kule sokoni. Muuza nyanya anachanganyikiwa, anamlegezea nyanya shilingi ngapi? Muuza nyanya anachanganyikiwa kwa sauti tu nzuri, anamwambia nyanya fungu 500 500, ila wewe chukua kwa 200 200 na niongeza nitakupa. Sauti imemchanganya. Lakini mume wake akipiga hodi, hodi mke wangu, karibu, sauti baya. Tuseme subhanallah. Mwanamke mpokee mumeo vizuri, hakikisha unapomfungulia mlango mpe pole na kumkaribisha kwa mahaba. Tena ikiwezekanika yale macho yako yaweke kama vile Israeli ndo anataka kuja kukutoa roho. Mregezee jicho vizuri mume wako, huku sauti nyororo unamkaribisha pale, karibu mume wangu. Hakikisha wakati huo unajua muda huu saa 12 mume wangu ndo anarudi. Kama mume wangu anarudi, natakiwa kuna vitu nimwandalie. Kuoga vizuri mtoto wa kike wewe, hakikisha chakula ushapika, watoto wamekula, wamekwenda kulala. Wewe sasa unajipura, chukua yale masizi yenu mnayopaka usoni, weka. Tafuta kiguo au kijikanga chepesi chepesi, unamvalia mumeo. Kama umekosa kijiguo, hata pempasi ya mwanao si mbaya. Sema la ilaha illallah. Lakini unamvalia nani? Sasa siku hizi nguo za kuvaa kwa ume zenu mnavaa barabarani. Unamkuta shekhe kakaa katoka zake kuswali Ijumaa, huku uchamungu wa hutuba umemwingia, anapanda daladala, anafika eneo la kituo ile, anashuka, anakutana na kitu cha ajabu, kitu kimefungasha kama banda la Mama Rajabu Kilauka. Utashangaa shekhe anaanza subhanallah, huku ndo anaangalia. Unajua Ibilisi hana maana hata kidogo. Wewe sikiliza, wewe kwenye ile jambo hakuna mchungaji wala shekhe, uponi shekhe. Wewe unaweza ukashangaa nimesimama naongea, kikapita kitu kule, ukashangaa tunaambia Waislamu Mungu anasema, Mungu anasema, mpaka maneno nasahau. Ibilisi ana adabu kabisa. Mungu amlaani zaidi na zaidi, tumshinde. Semeni amin. Mpokee mumeo, mpe maneno mazuri, mwambie mume wangu, mkeo chakula kiko tayari, na mimi mkeo niko tayari, maji ya kuoga yako tayari. Vipi, utaanza kula, utaanza chakula ama utaenda kuoga? Akisema anaenda kuoga, basi msindikize mumeo, sio unamwacha anaenda peke yake. Siku hizi mwanaume anaweza akawa ameenda kuoga kule, halafu amesahau sabuni, anamwambia mke wangu, mchukulie sabuni hapo pembeni. Mke akileta sabuni, akikaribia karibu na mlango wa bafu, basi utaona yule mwanaume anatoa mkono hivi, anamwambia nipe hapa hapa. Anamwogopa mkewe. Shekhe, muache aingie mumeo, likilipuka hakuna tabu. Siku hizi ndoa zimekuwa mabalaa. Mwanaume atafurahikia mwisho wa mwezi, mwanamke atachekewa siku ya kupokea hela ya kikoba. Mapenzi hakuna. Yaani unajiuliza hawa watu hawa walikuwa wameoana kwa kulazimishana? Furaha hakuna. Yote kwa sababu gani? Mume akili yake iko kwingine, mke naye. Yote kwa sababu hamjaweka yale mazingira maalum katika familia yenu. Mume akirudi pale, sikiliza mamangu, wewe dada Hadija, sikiliza nikwambie vizuri. Akishaingia pale akisema anakwenda kuoga, mpeleke. Akirudi kuoga, muweke mezani, kula chakula. Wakati anakula chakula, tonge la kwanza hakikisha unalimega wewe, alafu unamlisha mumeo, karibu hani wangu wewe. Lakini siku hizi hamfanyi hivyo. Ukitoka hapo usiweke maji ya kunywa. Akila akifika katikati, mwambie Allah, mume wangu nilisahau kukuwekea maji ya kunywa, nisamehe bwana. Unainuka sasa kwenda kufuata maji pale, ndio unapomaliza shughuli zote. Sio tena unakwenda kufuata yale maji unatembea kama mgambo. Jitahidi kidogo.
Hata kama flat screen, tikisa hata mifupa. Sema la ilaha illallah. Mumeo yule, yaani unatakiwa umfanye mume akirudi huko na hasira, wewe ndio akupoza zile nini. Na pale wakati anakula, sio tena unaanza kumtia stress. Mume anakula chakula hata tonge alijafika hapa, unaanza maisha gani haya? Mwaka wa 7 hata kingamuzi cha Azamu hatuna, mambo gani haya? Angalia kwa mama fulani kanunua sofa, mimi sina. Mpaka mume chakula anasusa, hashibi vizuri. Mpe maneno matamu, ikiwezekanika wakati anakula pale mshushie na mistari, mume wangu nakupenda, kwa mwingine sitokwenda, wewe ndio namba wani, namba tu simuoni, nakupenda asilani, umenijaa moyoni, I love you. Utasikia dudu linacheka, kumbe mke wangu ananipenda. Hey! Si unampa maneno magumu. Wako wanawake leo hawana stara. Mumewe anarudi kutoka kazini, yeye kakaa barazani anasukana na shoga yake. Mume anarudi anamwambia shoga yake, Mwajuma, Mwajuma, shida hiyo inarudi. Yaani mume wake kawa shida. Mume anaingia ndani, yeye amekaa pale pale. Mume anamwita mke wangu, anamwambia shoga yake, unaona nilikwambia tayari kashaanza huyo. Mwanamke unatakiwa kwanza ujue kustiri siri zako na mumeo. Siri zenu za ndani msizitoa, unapata laana, ni matusi makubwa. Lakini wewe leo mumeo kwa kuachia 2000 ya dagaa, lakini wewe ndio kwanza unatangaza kwa nzio, yani maisha yangu ya tabu, huyo mwanaume wangu mwanaume suruali tu. Inna lillahi. Lakini wako wanawake, mashallah, Mungu kawajalia, unajitahidi mwanamke kumfanya mume wako asiwe na stress, lakini iko mibaba nayo haithamini wake zao. Unaniangalia, sikiliza vizuri baba. Toka umemuoa mtoto wa watu mwaka wa 7, kijora cha 7,000 tu hujamnunulia. Wasikie nao eti kweli. Mwanaume wewe, mkeo unatakiwa umpambe, ongozana na mkeo, mke wako awe mzuri, aonekane vizuri. Mume halina hata wivu, kaacha 3,000 ya kula, anaenda nyumbani anakuta pilau, mikuku, mijuisi, ndio kwanza anasema mashallah, mke wangu chakula kinanukia. Wewe acha ubwege wewe. Yaani umeacha 3,000 unakuta pilau alafu unasifia. Uliza imekuwaje kuwaje, utaibiwa. Kuna vijana hao wakilalamika tu, wake zetu, mimi mume wangu hata simuelewi, sijawahi kuvaa hata abaya. Basi anaomba usijali, kwani shilingi ngapi? Ananunuliwa. Uliza Sheikh, wewe mpaka leo hujui hata nguo za mkeo ziko ngapi? Kila siku anavaa mpya, unamsifia tu, wenzako wanamtuza. Mtu hata kuongozana na mkeo hajawahi. Kama imetokea siku hiyo kaongozana naye, alafu mwanamke dada watu kajikwaa barabarani, we atajuta. Kwanza wakiongozana, mume anakaa huku, mwanamke ashatangulia kule kwenye magari, anaona aibu eti kuongozana naye kwa sababu ana sura mbaya. Ulimuolea nini? Sasa ndo dada watu kaongozana na mumewe kajikwaa, we utasikia iangalie, ndio maana sitaki kuongozana naye, miguu kama balio. Ulikuwa hujui kama balio. Kuwa na wivu na mkeo, mpambe mkeo, wewe mfanye mkeo wa thamani. Mwanashairi mmoja anasema, mke akikughadhibu wewe mpige kwa dhahabu, utaona bila tabu makosa yanajificha. Yaani mumeo mkeo akikukera wewe rudi na kijora nyumbani mpe, utashangaa yale makero yanakuwa furaha, maneno matamu utapewa. Lakini balaa, wewe hata wivu na mkeo una, ndio sasa inatokea unakutana na mateja, waona maana wale wanakusanifu wewe na mkeo, utasikia oya, ndio ukawa kama ndio wewe shekhe unajifanya swala tano, una swali umeshika tasbihi yako, unaongozana na mkeo, subhanallah subhanallah, utasikia shehe shehe, tulia hapo hapo. Wewe unashtuka, unageuka, unasema huyo mkeo unamwacha, na kama una chochote mfukoni kiache, alafu wewe anza mbele. Sasa wewe ulivyokuwa, kwa sababu unajifanya mcha Mungu, unasema sawa, nyewe mchukueni tu, Mungu atalipa. Alipi chochote na wanaondoka naye. Wewe una wivu na mkeo, mtoto wa miaka 25, hata kama akiwa na 40 ndio mkeo, mtetee, jionyeshe umwamba, hata kama hujui kupigana, mwambie mkeo, Sikiliza mke wangu, tulia hivyo hivyo. Waambie wale jamaa, sikilizeni nyinyi, hapa achukuliwi mwanamke na mimi sitoi chochote. Unamsogeza mbavuni hapa mkeo, unaambia sasa kama kuna kidume yote asogee. Unakunja kanzu, unamwambia mke wako, tukipata chansi tunakimbia. Sasa hujui kupigana, unasubiria nini? Nguvu una kukimbia sunna, Sheikh. Sema la ilaha illa Allah. Mwambie tukipata chance tunakimbia. Wale nao waoga ujue mateja. Wewe mvizie mmoja, utasikia wanasema shida shida, mpe kubwa mpe kubwa, manake akupige kitu. Sasa wewe kunja kanzu kidogo, mtafute mmoja aliyekaa vizuri, mtie kigumi kimoja cha maana. Wanabadilikaga wale. Sisi tulikuwa kule Tandale siku moja tunafanya muhadhara, tukawa tunatoka mateja akili zao, tunatoka kufanya muhadhara